Habari mjomba Nambende.
Mimi nashukuru sana njomba, nashukuru sana. Labda wewe tu.
Mimi nipo lakini mbona madokumenti sana nini? Changamoto iko wapi au ni nini hicho?
Yaani mimi ilikuwa nafanya utafiti wa jinsi gani waziri wa vijana hapa mkoa wa Mtwara Joel Nanauka, jinsi gani anavyowakwamua vijana walioko wamekwama kwama, maana wengi walikwama, lakini Joel Nanauka anakuja na kukwamua. Lakini kumbe kuja kugundua mimi vijana wenyewe kukwamuka hawataki. Leo pikipiki nyingi ziko kituo cha polisi pale, ziko pale. Sababu gani? Setimila hazina, dereva hana setimila, hana viatu ambaye yebo yebo, umeelewa sijue, hana elementi kwa salama yake mwenyewe. Alafu sasa setimila zile ukiziacha zile milango midogo, sasa traffic ndio wana milango mikubwa sasa, ndio maana anachukua basi lango lako si mdogo pale, lango mkubwa.
Ndio maana wanazichukua. Eh,
Baadaye sema oh, mimi kwa zile vijana hatujali, serikali haituoni. Kumbe tofauti na malengo
kumbe shida ni milango.
ni sisi wenyewe, shida ni milango, milango ni midogo, tofauti na pikipiki, pikipiki ni kubwa. Sasa wanang'oa ili kumodoa. Sasa traffic wana milango mikubwa sasa ndio ziko pale, lakini sasa kupata nchi ya kazi, wazee wetu vijana anapambana kwa na uvumba, maskini ya Mungu, waziri mtanashati, kijana anapenda maendeleo vijana, watu tusivute vute tumbako kwenye vijiwe, lakini leo kumbe sisi hatubebeki. Mimi niwaambie vijana zangu, waziri ni huyu huyu, na tumepata zile vijana Joel Nanauka ni kijana mstaarabu kabisa, lakini mwenyewe usababu mdogo unapa shida traffic kupunga punga mkono pikipiki ya kuendesha maisha. Huu sasa susu bwana.
Eh bwana mjomba Nambende, naomba nikuache kwa muda. Nashukuru sana kwa maoni yako.
Mimi nashukuru bana, mimi naambia tu ndugu zangu hawa ambao wampata pikipiki kutoka kwa mbunge huyu, basi tuwe makini na pikipiki hizi. Sing'ong'oe basi bana, mimi nishamaliza shughuli.